Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Nguvu moja inaonekana KMC.
Naifikiri umeiona mwenyewe mechi mbili ndani ya KMC goli 8.
Au dua za wao zile za kumwaga maji ndo zinafanya kazi kwenu?
Hamna, ni ubora tu wa wachezaji. Ukiwa na wachezaji wazuri na benchi la ufundi nzuri, kila kitu ndio kinakuwa hivi. Tuna quality player, tuna kocha mzuri, tuna mashabiki ambao wanaona kabisa wanajitokeza uwanjani kuja kusupport club. Kwa lazima kila kitu kitakuwa safi kabisa.
Kwa hiyo lazima kila kitu kitatereza.
Na ndio maana unaona tukifanya rotation mpira unakuwa mzuri, pasi nyingi, natengenezwa nafasi, nafunga magoli. Kwa hiyo ndio hiyo Simba ambayo tulikuwa tunahitaji sisi. Simba sasa hivi Mangungu kichwa kimenenepa. Yaani ananenepa kichwa mpaka mwili.
Alafu sasa hivi kelele sizisikii zile.
Sasa utazisikiaje wakati raha kama hii shehe wangu?
Kumbe mkipata raha nyie hamsumbui.
Sio tukipata raha. Yaani ukileta wachezaji kufungwa unaweza kufungwa hata ukiwa na kina Lionel Messi, kina Iniesta, Xavi, sijui nini. Unaweza ukafungwa, simeelewa. Lakini sasa je, timu inachezaje? Kwa hiyo Simba sasa hivi hata tukifungwa tunajua ni moja ya mchezo, lakini timu inacheza, simeelewa.
Unaridhika.
Kwa hiyo tofauti na ile Simba tia maji ile tunashikilia roho. Yaani ukienda unashikilia roho, ukirudi unashikilia roho. Kwa hiyo sasa hivi unaenda umechukua soda yako, maji yako baridi, unaangalia mpira huku, yaani unakunywa maji, unakunywa soda.
Kwa hiyo apewe maua yake.
Tuwashukuru viongozi na wachezaji wanapambania sana nembo ya Simba. Kwa yote kwa yote kwamba tuwaambie kwamba hii haishii hapa. Kila mechi iliyokuwa mbele yetu lengo letu ni kuweza kushinda ili tuweze kufanikisha kile ambacho tumejiwekea. CRDB na NBC, haya makombe yote tunatakiwa tuwachukue msimu huu. Ili sherehe yetu ya kwenye Simba Day ya kwenda kusherehekea Simba Day, kutangaza wachezaji na kwenda kusherehekea miaka 90 ya kuzaliwa kwa Simba ikajumuishe pamoja na kuchukua makombe haya mawili. Kwa hiyo naomba wajipange sana upande wa pili. Wahakikishe kwamba watajua wao ataenda Azamu au watakuja wao. Sisi yoyote tunamhitaji. Hata ukimleta FC Bayern Munich leo hii Simba hii unavyoiona lazima atakufa tu ndani ya KMC.
Bayern
She. Sasa wewe umeona huu mpira uliopigwa leo hapa? Kaangalie katika mechi zote zilizopita za klabu bingwa barani Afrika zile. Labda ni klabu bingwa Ulaya. Mechi gani kali kama hii hapa?
nimeiona hii.
Mechi gani ilikuwa kali kama hii? Bayern sikacheza nusu finali na PSG.
Umeona?
Sasa uliona ubora kama huu?
Sasa hivi ubora au ni zaidi ya Bayern?
She. Simba sasa hivi imekamilika kila eneo. Yaani ukiangalia nyuma tumekamilika. Simeelewa? Angalia beki zetu Ismail Toure, Rushine Diroko. Angalia Duchu. Duchu anacheza mechi mbili, mechi ya Prison na leo. Unaona wale ameondoka nyota wa mchezo, maana yake anakuonyesha kuna kitu anakupa kadi ya siku zinazozidi kwenda. Mimi nampongeza kwa sababu katika wale watu ambao walikuwa wanakataa Duchu, mmoja wapo nilikuwa namkataa kwa sababu gani? Kama unacheza Shomari Kapombe, kaka mkubwa ambaye amefanya kila kitu, maana yake ukipewa nafasi onyesha. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi kwa sababu mimi kwenye hizi mechi mbili ameonyesha kitu kizuri sana. Na ndio maana leo kaibuka kwa nyota wa mchezo.
Tutegemee Clatous Chota Chama kwa kichi anachokifanya, pengine ataweza kuja kukaa mbele hapo.
Chama amefanya mambo makubwa sana ndani ya Simba, simenielewa, na ndani ya Tanzania. Kwa hiyo binafsi nikwambie kwamba haya yote anayoyafanya, tunafikiri kama mengine kama anarejea mengine ndio anakuwa mapya.
Mshazoea.
Yaani mengine anarejea, mengine ni mapya kwa sababu lile goli alilofunga hata Ronaldo hajawahi kufunga goli kama lile.
Ni ndio
Magoli yake yote 900 na plus yale. Hajawahi kufunga goli kama lile. Kaangalia magoli yote yale. Ronaldo umeanza kumjua akiwa Madrid sio Manchester. Kaangalia tokea akiwa Madrid 2009 anasajiliwa anaenda Madrid.
Tukaangalie.
Ana magoli kama alishawahi kufunga goli kama lile, alifunga acrobatic ambayo alifunga akiwa anacheza Madrid na Juventus. Sasa ile pale inaitwa Kung Fu goli. Sasa Kung Fu alifunga Ronaldo, alishafunga lini?
Hajawahi kufunga.
Hajawahi kufunga goli kama lile, si umeelewa? Kwa hiyo Chama sisi wakati anarudi tulikuwa tunaomba kwamba aje kutupa kitu kama hicho anatupa sasa hivi, si umeelewa? Na tunashukuru kwamba kile ambacho kwa tunatarajia kwake tumekipata, tunakipata, ndio anatuonyesha kitu kizuri. Chama sio mchezaji wa kukaba akiwa ndani ya uwanja. Chama watafutie watu ambao wanaweza kumkabia, si umeelewa? Yeye kazi yake kulainisha, si umeelewa? Na ndio maana kuna Yusuf Ali Kagoma na Alassane Kante.
Mrainishaji.
Maana yake wao kazi yao kufanya nini?
Kuraini.
Kukaba, si umeelewa? Masuala ya kulainisha ndio Clatous Chota Chama. Ndio maana kila kitu unaona kinakuwa chepesi. Mpira sio kazi nyepesi shehe wangu. Ukipewa wewe uwanjani uingie mna hata dakika 5 tu unaomba sabu, si umeelewa? Lakini kutokana na nini Chama anafaisha mpira uonekane kuwa mwepesi. Ndio maana kila kitu kinaonekana chepesi. Kwa hiyo mimi niwapongeze wale ambao wamemrejesha Clatous Chota Chama. Sisi tulikuwa tunapata shida sana kupata namba 10 kama Chama. Alikuwa Jean Charles Ahoua, lakini hakuwa kufikia ubora huu. Kile ambacho tunategemea tukipate kwake hatukukipata, lakini sasa hivi tunashukuru kwamba kile ambacho tunategemea kwa Chama tumekipata, na ndio maana sasa hivi natuambia tunaita Simba ya asali na maziwa. Ukitaka kupona matatizo yako ya mwili njoo KMC uje kuiangalia Simba ambayo inakupunguza, inakushusha pressure, inakuondoa kisukari, inatibu magonjwa yote ya mwilini mwako. Hata kama una HIV Simba inatibu. Yeah, asante sana.